Alright, we all know kwamba Hamisa Mobetto siku ya juzi ametimiza miaka 28. Maneno yamekuwa ni mengi. Kuna watu wanakuambia bwana huyo ana miaka 35, lakini bwana niwaambie tu ni kwamba Hamisa Mobetto amezaliwa mnamo mwaka 1994. So piga mahesabu hapo halafu uje uniambie, je, huyu Hamisa ana miaka mingapi? Anyway, sasa kama umeshindwa kupiga mahesabu, wacha nikuoneshe biography hii hapa ya Hamisa Mobetto ambayo inaonyesha amezaliwa mnamo tarehe 10 Disemba mwaka 1994. Wale wote ambao mlikuwa hamuamini, sasa naomba muelewe kwamba biography ambayo ni official kabisa ya Hamisa Mobetto inasema kwamba amezaliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1994 na kwa sasa ana miaka 28. Amezaliwa Mwanza, ana watoto wawili, Dylan Abdul Nasibu, anayefahamika kama D Dylan Abdul Nasibu pamoja na Fantasy Majizo. Lakini pia mzazi wake amemweka mmoja tu, Shufalu Tigunga, ambapo babake alishafariki kitambo. Na kitu gani anakifanya basi ni Bongo Flava, Afropop na Afrobeat. Hiyo ndo miziki ambayo anaimba, na record label yuko Matamba Entertainment. Lakini pia huyu ni modo bana. So kwa wale wote ambao mlikuwa hamuamini, hopefully sasa hivi mtakuwa mmepata mwangaza kidogo juu ya umri sahihi ama halisi kabisa wa mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa turudi katika pointi kwamba Hamisa Mobetto birthday yake imekuwa ni mbaya sana, kuna watu wameiharibu. Yo, imagine unakuwa na birthday alafu wale watu wa muhimu kwako hawakuishi. Just imagine. Just imagine tu kwamba wewe una birthday lakini baby daddy hakuishi, rafiki yako Rick Ross wa Marekani huko sijui wapi ambaye alikuwa ni mshikaji wako kinoma noma hajakuishi. Ukiangalia baadhi ya watu ambao mlikuwa nao vizuri sana kwenye maisha, kina Esma Platnumz ni rafiki yake mkubwa sana, hajamuishi. Anyway, sisi tutoke huko sasa, hebu tuende kwenye party yake ili tuweze kuona. Manake ameamua kufanya party ya birthday yake na katika ukurasa wake hajaposti sana. Okay, so tunapita katika Snapchat ya Hamisa Mobetto sasa ili tuweze kuona amesherehekea vipi birthday yake. Tukianzia kwenye mapari huko na nini, kuposti postiana. So hapa ametupostia picha za Belea. Huyu ni balozi wa hizi bidhaa za Rick Ross. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanadhani labda ni mshikaji wake sana ama labda ni mtu wake, niwaambie tu ni kwamba huyu ni balozi wa Belea na pale ilikuwa ni kiki tu ile. So Rick Ross ilibidi aelimishwe kuhusiana na Watanzania kupenda kiki na wakafanya kiki na ikaenda. Of course sasa hivi watu wengi wanaijua Belea pia kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Okay, sasa tukiangalia hapa ndivyo hivi ambavyo Hamisa Mobetto ameianza ama alianza birthday yake kwa kufurahia na vinywaji kama hivyo kwa zake hotelini. Kwanza amechill kabla ya vitu vingine vyote, akachill namna hiyo.
Hapa nilipolala mpaka kichwa chote kinaniuma kwa sababu yake yeye jinsi ninavyompenda.
Mwenyewe mama Nyamwiga original. Salama binti yangu. Kwema. Ah, jamani.
Okay, so Hamisa naye ana vituko bwana. Hizo ni baadhi ya Snapchats ambazo ziko huko katika TikTok na yeye pia ameweza kuziweka akijifurahisha.
Mmeniona?
Nyie hivi na nyie mnapendwa kama mimi au hayanihusu? Nisije nikawa naingilia mambo ya watu. Em, niambieni na nyie.
Okay, anawaulizeni mnapendwa kama yeye? Huyu mwanaume aliompata sasa hivi kiukweli amejua kumnyoosha kweli kweli mpaka haelewi, hasikii wala haoni, anachoona anapendwa yeye tu dunia nzima bwana. Kwanza advertisement ilikuwa ni Range. Alafu kuna mtu jana nimeona amecomment anasema Hamisa ana birthday ngapi? Mbona kuna ile ambayo alipewa Range kama zawadi? Jamani, nyinyi mmeshazoea zawadi watu wanapewa kwenye birthday tu. Ila alipewa zawadi na sio kwamba eti kwa sababu ni birthday, no, alipewa tu kama zawadi yani. Watu washazoea kuwa spoiled katika siku zao maalumu kama hivyo birthday, harusi na sherehe nyingine, lakini this time tunaona Hamisa bwana bebe wake anampenda kweli kweli, kampatia zawadi for no reason, na hii ni kwa sababu tu anampenda. So chill, chill, chill. Chill out. Msikae mkawaza sana kwamba Hamisa bana anajifanyisha birthday kila mara. No. Mwenyewe amefurahi sana. Mnajua yeye mwenyewe binafsi amefurahi sana. Amefurahi sana, amefanya maparty, ameenda club.
Na vitu vingine kama hivyo. Sasa nataka turudi tuende katika ile party ambayo mwenyewe Hamisa aliandaa, na nitakwambia kwa nini Hamisa hajaiposti hiyo party yake. Yaani ameposti no, hajaposti kabisa, ni watu wengine tu, timu yake nadhani ndio ambayo wameposti, na nitakwambia kwa nini hajaposti. Maana yake hawa wote ni attention seeker. Sasa kwa nini kama kweli mtu anapenda attention asiweze kujiposti? Why? Okay, hapa ilikuwa ni club. Alipotoka club akaenda kufanya party nyingine ambayo ni classic sasa, ni official kwamba hii ni birthday ya Hamisa. Lakini kilichokuja kufanyika pale, tuanze. Kwanza kabisa hapa alikuwa kwenye maandalizi ya kuelekea katika hiyo party. Alafu tunajua kwamba hizi party za mastaa huwaga zina trend sana. Yaani hata iwe ni birthday ita trend, lakini ya Hamisa haija trend kabisa. Na unajua ni kwa nini haija trend? Hivi unajua, ushajiuliza wewe mwenyewe tu hata binafsi yako ushajiuliza kwa nini party ya Hamisa haija trend? Sana sana tumeona tu akiposti clip fupi fupi ambazo hazionyeshi hata hilo tukio lenyewe lilivyokwenda. Sasa habari kamili iko hapa. First of all, walivaa vinyago usoni kuingia katika hiyo party. Kama unavyoona, na hilo ndo gauni ambalo Hamisa aliweza kulivaa katika siku muhimu kabisa birthday yake. Lakini hivi vinyago tushazoea kuona watoto wakivaa kwenye birthday zao. Sasa tena ndugu yangu, imekuwaje kutuvalia vinyago vya watoto katika birthday yake bana, eh? Alafu ni birthday, lakini cheki hiyo veil huko nyuma inavyoburuzika. Yaani huyu ni fashionista, ni designer wa nguo, lakini kwa upande wa vazi lake hili ametuangusha kwa sababu hata hiyo veil yenyewe haijakaa vizuri. Yaani ni kama tu kitambaa limetupiwa hapo, boom, likawekwa. Of course gauni imekaa vizuri kama isingekuwepo iko kitu cha nyuma kinachoburuzika, hata kama ni birthday girl jamani, basi wangeangalia namna nzuri ya kuweka hiyo veil ili isilete muonekano mbaya. Lakini yote kwa yote birthday imeisha, iko ndo kikubwa. As long as you are happy chomi. Waliosoma Cuba washanielewa. Lakini pia ukiangalia mabegani nguo kiukweli, mimi nahisi hii gauni ni short dress, na hapo juu hivyo vitu vingine vya blue blue ni vimewekwa tu kwa sababu haiwezekani gauni ikawa tu iko very plain wakati huyu ni birthday girl. Kiukweli mimi binafsi sioni kama alipendeza. So ameiharibu birthday yake kwa mara ya pili kwa kuvaa nguo ambayo haiendani na birthday. Lakini waliomharibia birthday mara ya kwanza ni wale ambao hawajamuishi. Hebu tuende kwa Esma, rafiki yake wa siku nyingi kweli, tuone katika ukurasa wake amemuishi kwa namna yoyote kweli? Ndo kwanza na posti zake vitenge katika status hakuna kitu. Halafu akatuambia,
Keki sana, unajiona mzuri sana, kumbe hata sura huna.
imagine siku ya birthday yako wifi yako uliokuwa unampenda anakuimbia hivi.
Mbele wala nyuma, ulivyo kama jini la kutumwa, weso wa kutusoa chuma, niondolee pombe zima ngoma. Tatizo lako unajiona keki sana, unajiona mzuri sana, kumbe hata sura huna. Alikuonea huruma, hujulikani mbele wala nyuma.
Jamani, hivi kiintelijensia ili sio dongo kweli kwamba sura huna, alikuonea huruma, na unajua kabisa mwenye birthday ni baby mama wa kakaako, halafu then wewe unazungumza vitu kama hivyo. Hii imekaaje guys? Drop comment yako hapo na tukutane tena next time. Bye bye.